Nyumbani kule mjini, nikulete kijijini uone mali alioniachia babangu na mipaka.
Mhm.
Naweza nikazima hapa ikawa shida.
Ili eneo ni kubwa.
Eneo kubwa linaanzia pale kwenye mjini kule pale,
Mhm. Mpaka kule.
nimekwambia mpaka kule kwenye ile miti linazunguka linakuja kwenye mikorosho, kwenye wale mbuzi umeona kale karefu kale kafupi fupi kale.
Mhm. Kwa hiyo mpaka kule hivi kote, ili sehemu yote ni ya kwetu hii.
Ule mnazi ule pale, ile pale nguzo ile ilipopita pale pale ndo njia huko mama mkubwa.
Ehe. Asa mume wangu, kwa nini tusikate sehemu hata kidogo tu tuuze? Si unajua maisha sasa hivi ya mjini yalivyokuwa magumu. Au unaonaje mpenzi wangu?
Na mke wangu jo, wewe una matatizo. Nimekuja kukuonesha ambao mali ambayo hata baadaye tukipata tatizo lolote unaweza ukakimbia huku ukaja kuuza. Ndio maana kukutoa kule kuja kukuonesha shamba. Na hapa kuna ndugu yangu anakaa ndo anaulima lima hizi mboga hizi. Yupo utamuona.
Sasa bibi, sasa matatizo gani? Mimi nimekwambia tukate hata sehemu eneo lote ili eti mpaka kule huku kote. Si tukate sehemu kidogo basi tuuze angalau tupate hela.
Mke wangu. Mke wangu. Tebuka se madam.
Vipi mbona nitaita hivyo?
Wewe umeniambia nikule nazi. Usiende na kula nazi afu umepika njegere au mbaazi.
Unaenda kuhusu nini? Wewe fua hiyo nazi napika mimi. Kimaliza utaniambia.
Leka se. Madam.
Odi odi.
Karibu bwana.
Ah, vipi ndugu yangu?
Safi kabisa.
Safi.
Fresh hivi.
Safi kabisa.
Safi, karibu bwana.
Ah, hamna, mimi sifai bwana.
Karibu sana kaka, karibu.
Ah.
Bwana mimi hapa mazia bwana.
Vipi sasa naona leo vipi cheche cheche nini?
Ah, bwana.
Eh?
Sijua lakini hivyo.
Leo vipi?
Yeah, karibu.
Ah, sasa ndugu yangu, mimi sikai. Katika kupita kwangu kule bondeni kule. Sawa. Nimekuta kaka yako yupo na mwanamke, sawa. Ana hela kwa sababu nywele zake zenyewe kama za wazungu. Wazungu kule.
Mwamba leka bubeshi.
Ehe, usijenda kubesha nyene jao.
Ah, leka se.
Eh?
Wewe mwamba wa leka se leka.
Wewe nilikuwa kwenye kaka yako.
Mbwe.
Sawa. Ndavuka kabisa maana haya alikuwa anamuonyesha. Kule kule nikasema mbona kule kwenye shamba la ndugu yangu kule? Eh? Nikasema sio kweli, mimi naenda moja kwa moja nimfuate wao nimwambie. Eh? Ndabizi kabisa kaka yako uje mwanamke kikubwa.
Mwamba. Leka se.
Eh.
Laba se tugende.
Acha tugende kaka yako. Eh? Labda alaza ngaha alakubalira iwe mimi. None je ndagiye. Sawa? Ndagiye ila baadaye nitarudi. Basi sawa. Mimi nimemaliza. Kama wakikupa hela na mimi nataka bwana na mimi nipate akatogo. Si unajua wanzuki.
Eh?
Si unajua nyine muri natwe tunakunda kunywa nyine ka wanzuki tumerewe neza. Uravuga makino.
Ah, sawa.
Ah, basi mimi ngoja niende zangu nyumbani.
Ubatashe.
Ndabaramutse muhira.
Shemeji wanje wana wawe ubatashe.
Ndamubarira ariko umwambie shemeji, umwambie shemeji Wewe nao ndeka.
Au tuwite tuwala. Mke wangu. Ndio chukua nazi yako mke wangu. Karibu.
Sawa jamani.
Salama, karibu.
Karibu shehe. Karibuni.
Sawa. Vipi kijana?
Sawa.
Shem vipi?
Ah.
Fresh.
Karibuni. Kwani unachukulia kibodi?
Shikamoo shehe.
Marahaba.
Karibuni mkae jamani.
Karibu.
Jamani jua kali.
Kali kweli.
Nimepita kule. Kuta visima vyote vimekauka.
Kiangazi, unajua kiangazi sasa hivi.
Vipi lakini jamani, wazima kabisa.
Sio mshukuru.
Si wazima, sijui nyinyi huko mnakotoka.
Sio tulipotoka ni salama. Toka salama. Tuliingia jana usiku. Nimekuletea bibi lako.
Kwa naambia ndio nini?
Oya bwana, huyu ndo mdogo wangu huku ambaye anasimamia maeneo yetu haya. Sawa. Kwa hiyo anaitwa Nuru.
Mtu kana mwanamke huyu hapa na miaka zaidi ya miaka 5 nipo kwenye ndoa. Sijawahi kumchukua mwanamke ambaye anamwambia hii shamba langu ni nini na hizi nini. Hata siku hii moja. Wewe fomu moja tu unakuja ghafla unampisha mwanamke wako kwenye shamba. Ila nikwambie kitu. Sisi tunashukuru kwa ujio wako, karibu sana. Yes, asante.
Mume wangu, huku kwenu kuna baridi.
La, unapenda kudeka sana. Mbona unalikasikia mpaka baridi?
Amna bibi, sio kwamba napenda kudeka, kuna baridi huku. Mimi nimepachoka bwana.
Sasa sikiliza. Leo jioni tutaondoka. Tutarudi kwetu. Wewe vumilia, si umependa boga. Penda naua, ndo nyumbani huku kumelea. Au unasemaje?
Sawa.
Acha kudeka deka.
Mume wangu nimekumbuka.
Nini?
Hivi mume wangu, hivi kweli mdogo wako amefurahia na uje wetu?
Kwa nini unasema hivyo?
Wewe hujaona hata mapokezi alivyotupokea na jinsi mlivyokuwa mnajibizana jibizana, mimi sijaelewa. Au una ugomvi naye?
Hapana, sana ugomvi naye gani? Wewe umeniona mimi nimegombana naye? Si tumesalimiana, tumeagana ikaondoka zake.
Kutakuwa na kitu. Sio bure. Kwa sababu mtu hawezi tu akakujibisha jibisha hivyo alafu mtu anaondoka kweli. Na wewe una muda mrefu hujarudi huku kijijini. Kweli?
Muda. Ah. Nahisi kakangeka kasirika nilivyokwenda kukuonesha onesha chini kule. Umesikia kaniambia pale, oh, mimi mke wangu toka nilivyomuoa, hapo sasa ndo napata jibu. Sijawahi kumuonesha mipaka. Ah, sema achana naye bwana. Wewe aache kama alivyo. Kwani wewe unaumia?
Bwana ndugu yangu, nimekuita hapa jambo moja. Ujio wa kakaangu mimi siuelewi kabisa. Wewe napoelekea nadhulumiwa mali zote.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba kakako alivyokuja akakwambia uhame pale hapo unapokaa, au akakwambia muuze mashamba, akamaanisha vipi?
Mimi kwenye ndoa na miaka zaidi ya miaka 5.
Ndio.
Sawa. Maana mimi nimezaliwa hapa, nimesomea hapa, nimeoea kijijini hapa.
Pata.
Sawa. Mke wangu na miaka 5 kwenye ndoa, sijawahi kumuonyesha mashamba au mipaka. Ile ikaja siku moja yule mke wake kamuonyesha mipaka yote.
Haya, kweli tatizo hilo. Tatizo haswa. Alafu kumbuka kwamba yule kakako mnashare baba tu.
Hapo hapo. Itoshe, mimi mamangu alimkuta mamake.
Lakini kwamba kitu kimoja ambacho usisahau, sisi tumekulia kwenye ardhi hii, huu udongo, sawa?
Ndio.
Ardhi ndio imetukuza sisi, sio? Unaona vizuri? Kwa hiyo kakako asikupe shaka yote, kwa sababu ndio ni kakako, lakini kakulia huko, sawa? Kakulia huko, anakujua yeye. Kwa hiyo kikubwa ambacho nikakwambia kwamba ondoa shaka, tunamroga.
Weka.
Sawa. Lakini kwa sababu Hawezi kusumbua aje hivyo hivyo afu ndo aanze kufanya vitu mnavyotaka yeye. Huu sio utawala wake.
Mtaalamu unamumenya.
Ehe, jenda mozi. Alafu pia hivi toka kaka yako alipokuja hapa ulienda kule shambani?
Hata siku moja sijaenda.
Basi akazi karaheze.
Tulamaza.
Aya, huyo tunaenda kuchukua nyayo zake. Sawa? Kisha tumalize kazi.
Mamba, tugende sasa.
Tugende mwenyewe? Ah, bana, tuweze kugenda mwenyewe. Aliko akazi kameze kuti akazi karaheze. Lazima tupole nyayo zake tukafanye nini? Tukazifanyie kazi.
Ndio mnatuacha tena hivi.
Bwana, hapa tena ndo kumekucha. Tunataka tuwai.
Ah bwana, tunatakia safari njema.
Kwa hiyo lini tena?
Hapa shemeji. Huu mwezi wa ngapi?
Wa saba.
Wa saba. Mwezi wa 12 nitarudi.
Basi majaliwa ya Mwenyezi Mungu akijalia, wala tena.
Basi sawa. Ah, shemeji.
Wewe unakuja bwana.
Jamani, bye, si tunaondoka.
Ah, karibuni.
Haya.
Karibuni tena jamani.
Haya, asante. Bye shemeji.
Mbona mwangalia hivyo ndugu yako? Ushaanza mambo yako eh? Yule ndugu yako jua yule. Wewe fanya vitu vyote ila sio kwa ndugu yako. Haya,